Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa ni star ambaye anapitia maumivu sana kwa hapa Tanzania.
Kwa nini?
Watu wanamshambulia, wanamuweka kwenye sehemu ambapo hata hahusiki.
Kawaida, si unajua mimi ni mti wenye matunda, hivyo siogopi kupigwa mawe. Ubaya wenu na elimu yenu ya siasa Senti Kayumba.
Ubaya wenu, ubaya wenu, ubaya wenu, elimu Kayumba, elimu mlitupa sandaka.
Changamoto sana ndugu yangu kuimba, kujua wimbo wa Diamond hadi upewe laki au kisu shingoni.
Lakini
By the way, anatupiwa sana lawama Hamisa Mobetto. Kama tunavyosemaga siku zote, watu wanakuwa wanatumia kama vile fimbo. Yaani akifanya Elizabeth Michael akifanya kitu hiki wanamtupia, Zari akifanya hiki wanamtupia. Kwa hiyo aishagazoea. By the way, mimi naona sidhani kama naye anaweza kuwa ni mtu ambaye anatetereka kwa sababu ya maneno ya watu wachache, eti wanamuongea hivi na aanze kupata pressure, panic. Sidhani. Mimi naamini kabisa yuko safi na anaendelea na mambo yake kama kawaida. Maisha ni haya haya, tunaishi mara moja. Na tukishaondoka turudi tena.
Sasa iko hivi, Elizabeth Michael bwana ameweza kuposti tu picha hapo za mume wake ambaye ni MAJIZZO, alafu nakuja na kusema kwamba happy birthday MAJIZZO, kwa sababu leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Akasema namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya na uzima, ajalie nije kushuhudia wewe pamoja na G mnakaa na kuniomba niwapishe, mna maongezi ya kiume. Anasema nitafurahi sana, nitamshukuru sana Mungu, nitawaonea wivu, ila la muhimu zaidi nitagoma na sitowapisha. Inabidi mnione mimi kama mwanaume mwenzenu, alafu tuongee man to man. Yani hapo man ni mimi, man ni nyie. Anasema Mungu alijua nimeishiwa zawadi za kukupa. So G, ni zawadi yangu kwako mwaka huu. Sema amen, shift zinaendelea. Sasa baada ya kusema hivyo, kuna huyu hapa anajiita S Chami.
Okay.
S S Chami.
Chami.
Inaonekana huyu ni timu Zari huyu eti?
Ya, itakuwa au tu sio timu Zari, ni timu Elizabeth Michael. Kwani yeye hana timu? Huyu hapa Elizabeth Michael.
Ana timu.
Naye pia na watu wake.
Sasa huyu bwana
Ambao watu wake pia hawampendi Hamisa.
Sasa huyu bwana amekuja na kusema kwamba sema caption nimeipenda. Anasema na mimi nawaombea hivyo hivyo. Anasema amin kwamba amin kwa sote. Anasema sisi tunaozaa na wanaume za watu tuna comment wapi sasa tukiona hizi raha?
Mnaozaa na wanaume za watu.
Sisi tunaozaa na wanaume za watu tuna comment wapi sasa tukiona hizi raha? Huyu anajiita Finest Liz.
Okay. Kwamba tuna comment wapi? Una comment hapo hapo kwenye page hiyo hiyo. Kwa wakina Hamisa Mobetto ambao wamezaa na MAJIZZO ambaye ni mume wa mtu, wana comment wapi?
Baada ya kusema hivyo, huyu asa kwamba nimecheka kama mazuri, umeniacha hoi sana. Umeingia sawa kwamba haki kuzaa na mtu, kuzaa na mume wa mtu inauma sana jamani. Yaani ukiona wenzio wanajishaua na momenti za baba na mtoto na kujiangalia unavyohangaika, kwamba unavyohangaika peke yako inakubidi umtoro, kwamba ina nini? Unadubiri.
Unasubiri.
Unasubiri amtoroke mkewe alafu aje kwako. Unahisi mwili unakufa ganzi.
La.
Unahisi mwili Unakufa ganzi.
unakufa ganzi. Kwa maana yake, ile of course moment hiyo inakuwa inakuuma sana kama bado unakuwa bado unatoka naye, lakini kama umeshaachana, kwa mfano kama Hamisa, mimi naamini kabisa hawapo na MAJIZZO. Lakini itamuuma kama angekuwa bado anakuwa anamibiaibia. Naona hapo kwamba wenzako wana enjoy, wanakula, wanapostiana, wanafanya nini, mume wangu, mke wangu nakupenda sana. Halafu na wewe unasubiri kwamba siku akipata time akaja kwangu, au ndo na mimi nitapata time ya kuspend naye. Hapo lazima umie. Lakini kama Hamisa, mimi naamini kabisa hawapo wote.
Huyu hapa akasema kwamba inauma sana. Alafu napata mwingine anaua mume wake ndio aolewe na kibenteni. Ghafla anazalishwa tu, kwamba ghafla anazalishwa alafu anatemwa kama mate. Inauma sana wa jamani.
Anamuua mume wake.
Kwamba inauma sana. Halafu unapata mwingine anaua mume wake ndio aolewe na kibenteni. Ghafla anazalishwa afu anatemwa kama mate. Inauma sana.
Anaacha. Yeah, wapo hivyo wanawake wapumbavu wa hivyo.
Kwamba unakuta anamuua mume wake.
Unakuta ana mshikaji nje labda mwingine ambaye anatoka naye hasa akampenda sana. Alafu ndani ana mume. Anachofanya labda anasema acha mimi nimpoteze hata huyu mwanaume mimi niweze kwenda kwa yule mshikaji. Alafu mwisho wa siku kashikaji na kenyewe kanakuja kuzalisha kana kuacha. Inauma zaidi. Ni madada.
Kwa sababu kwamba hapo ndio pagumu sasa jamani. Sijui wana comment wapi leo. Kwa sababu kwamba tutabanana humu humu. Sasa itakuwaje?
Bana tu mumo. Kwani mtafanyeje?
Kwa sababu kwamba mpaka nimekuonea huruma kama mazuri. Kila mtu ana fungu lake mai wetu.
Okay. Kila mtu ana kwake, ana fungu lake.
Kila mtu fungu lake.
Kwa hiyo usijisikie vibaya.
Labda wewe ndivyo ulivyoandikiwa.
Kwamba utakuwa unachukua kile utakuwa unazalishwa unacho.
Yaani wewe utakuwa mtu wa kuumia.
Hivi kweli kuna mtu akaandikiwa mabaya? Hapo Mwenyezi Mungu
Watu wanasema kwamba kila njia ambayo unapitishwa Mungu amepanga upite.
yaani si ndio, lakini hakuna mtu aliyeandikiwa kwamba utaishi katika maisha mabaya.
Hamna.
Sema tu ni kwamba labda kuna njia fulani utapitia, utatoka tena sehemu fulani.
Njia fulani utapitia.
Kwa hiyo ndio maana mimi naamini kabisa hakuna mtu yeyote ambaye ameandikiwa wewe ni wa kuteseka mwanzo mwisho. Mwenyezi Mungu alipomleta mwanadamu hakuleta aje ateseke duniani.
Ndio.
Aje aishi maisha ya starehe na aenjoy. Yaani kama tunavyoahidiwa kwamba kwa baadhi ya imani za watu wanaahidiwa kwamba siku ukishafika kule mbinguni utakuwa ni mtu wa kuenjoy na kula na kurelax tu, yani ni milele yote ni Sasa ndo hizo ambao pia hata duniani tumeagizwa tumwabudu Mwenyezi Mungu na kila kitu tufanye kwa mapenzi yake.
Ni kula bata na kuimba. Umeingia sawa kwamba ni huzuni kwa kweli. Kwa sababu kwamba tuna comment huko huko kwa bi mkubwa, kwani shingapi? Na ndo nshaza naye sasa. Hawa ndio unakuta wale makonko jet.
Hawatishiki.
Yani watishiki.
Na ndo shazaa naye. Na je, matumizi unapewa? Sasa umezaa naye unapewa pesa kula.
Kwa sababu kwamba umenichekesha sana isee. Itabidi tuanze safari za matumaini. Kwa sababu kwamba watufungulie kituo cha matumaini tu. Kwa sababu kwamba hata kwamba posti hata mguu. Anasema kwamba woi unakwama wapi sasa? Umeingia saa kwamba usijali love, utapata wako wa kutamba naye. Sema huyo wa watu mteme, ahudumie wanaye tu. Unastahili kuwa na wako, uwe huru naye mbele za Mungu na wanadamu.
Okay.
Watu wanasema kwamba umeongea neno kubwa mno, ni ujasiri mno kuzaa na mwanaume wa mtu, maana kiukweli unaweka rehani furaha yako na watoto wako. Imagine watoto hawana uhuru na baba yao na wanaweza fichwa. Yani ni ujasiri kwa kweli. Binafsi kama una mke amuache anioe ndo nitatega mimba. Lakini hawa wa prosesi za kumuacha zinaendelea ni waongo balaa. Maana mnaweza jikuta mko kwamba mnaweza mkajikuta mko wanne mmezalishwa na mume wa mtu mmoja. Anaweza sema usiposti kwamba anaweza sema usiposti mke atajua, kumbe anaogopa vimada wengine wataona.
Okay. Hii mada umeipenda sana.
Acha. Sasa kwamba kujifariji tu huko mai wangu, hii kitu inachoma mno kama pasi. Alafu uone tu ndo baba anajiposti na mtoto, alafu wewe uko unaita baba hewa. Du, inauma.
Yeah. Kweli, of course.